Tunapozungumza habari ya damu ya Yesu ni tofauti na damu nyingine iwayo yote.
Amen.
Katika Agano lile la Kale, Biblia inaonyesha Mungu aliwapenda wanadamu sana na aliweka mpango wa ukombozi kupitia namna mbalimbali ambayo tunaweza tukaona Mungu alijaribu kutumia damu ya wanyama. Wanachinjwa kondoo, wanachinjwa njiwa, ng'ombe, ili kuwatakasa watu angalau wafike kwenye utimilifu. Lakini kila walipofanya namna hiyo kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu, kuhani mkuu lazima aingie atoe dhabihu kwa ajili ya ukombozi na utakaso. Kwa nini alifanya hivyo? Damu ya kondoo, damu ya ng'ombe, damu ya mafahali, damu ya njiwa, ndani yake hakukuwa na ukamilifu wa kumtakasa mwanadamu.
Amen.
Na lilibaki kumbukumbu la dhambi. Hata pale baada ya kuwa ametakaswa, kumbukumbu la dhambi liliendelea kuwemo, na ndiyo maana kila mwaka lazima zitolewe dhabihu na sadaka kwa ajili ya kumtakasa mwanadamu.
Amen.
Hayo yote Mungu aliyafanya kwa sababu anawapenda wanadamu, hapendi mtu awaye yote apotee, bali wote wafike mbinguni.
Amen. Amen. Yes.
Mungu hapendi upotee.
Amen.
Mungu anataka ufike mbinguni siku moja.
Amen.
Hata ingawa adui anaweza akakuchelewesha, hata kama ingawa adui anaweza akakutafuta kwa nguvu zote, pamoja na mambo yote unayopitia, vita yote, anguka, inuka, fanya chochote, bado Mungu aliye mbinguni anakuwazia mema, siku moja ufike mbinguni.
Amen.
Daudi anasema hata nijapoanguka mara saba nitainuka tena.
Amen.
Kwa nini anasema nitainuka? Mungu anataka afike mbinguni.
Amen.
Mwambie jirani yako, Mungu anataka ufike mbinguni.
Mungu anataka
Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, unapita kwenye hali gani, ni mambo gani yanayokusonga, ni mambo gani yanayokuzuia.
Amen. Amen.
Jumla ya mambo yote, Mungu anataka siku moja akuone umeketi pamoja naye.
Amen.
Na ndiyo sababu alikuwa anajaribu kutengeneza namna ya kuwatakasa wanadamu, kuwakamilisha wanadamu, maana hakumuumba mwanadamu.
Amen.